Naam, kama bado hujasubscribe, nakukumbusha usisahau kusubscribe katika ukurasa wako pendwa Tiba za Asili TZ. Iguse neno jekundu lililoandikwa subscribe, then turn all notification kwa kuigusa hiyo alama ya kengele, ili kutopitwa na taarifa zote zijazo, ili kutopitwa na video zote zijazo. Na leo mara nyingine tena naleta darasa, pia vile vile ni ukumbusho juu ya darasa hili ambalo nishawahi kulitoa muda mrefu sana, hususan Facebook hata YouTube niliwahi kuelezea, lakini ni muda sana. Lakini darasa hili pia nalo liliwahi kuleta mrejesho kwa watu kadhaa ambao waliotumia washawahi kuleta mrejesho kwa uchache, lakini kuna wengine ambao wanaweza watumia wakafanikiwa wakawa wasilete mrejesho, lakini kuna wengine wameleta kama fadhila ile asante, bwana mimi nilitumia hivi, basi vitu kama hivyo, fadhila hizo mimi nazipokea. Na leo naleta darasa au naleta tiba kwa mti au kwa mmea wa aloe vera. Mmea wa aloe vera ni imani kila mtu anakuwa na ufahamu wa aloe vera. Uswahilini mwiko mingi sana. Ni ule mmea ambao uko kama mnanasi, ambao kukata unatema utomvu, ambao unakuwa mchungu sana, hata kunywa inakuwa ni shida. Mmea huo unaitwa aloe vera au aloe vera. Na aloe vera una kazi zake, una tiba zake nyingi sana na una faida nyingi sana kitiba. Naomba nifuatilie mwanzo mwisho na imani utajifunza mengi sana kupitia mmea huu wa aloe vera. Na moja kabisa, mmea wa aloe vera hutibu ngiri kwa wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la ngiri. Tatizo la ngiri ni tatizo ambalo kwa hususani tatizo hili kina baba ambao kuvimba korodani inakuwa inauma, vitu kama hivyo, inakuwa inakula pande moja. Maanake kama kuuma inaweza kuuma katika mishipa na kuvimba korodani, hivyo inaweza tokea. Kwa cha kufanya utakuwa ikatekate hiyo majani yake yale, ukishakatakata chemsha, kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Unaweza ukanywa ujazo wa nusu kikombe cha kahawa kile nusu yake, kwa sababu hii dawa ni chungu sana. Wengine hawaiwezi kunywa dawa hii, ni chungu sana. Kwa hiyo ili kupunguza uchungu usiweke nyingi sana, unaweza ukaweka vipande viwili ukatumia. Ukijaza ikawa nyingi na uchungu utaongezeka, labda maji uweke mengi sana. Na katika utumiaji inategemea na muda wako jinsi ulivyo. Kuna mwingine ana muda ule wa kuchemsha mara kwa mara, basi unaweza ukajaza tu maji mpaka kadiria ujazo kama wa lita 1, akishachemka yanabakia nusu na robo yake, awe anapokuwa amepungua pale kidogo. Yaani kuna ametoa rangi tu, basi weka chini. Kipoa tia kwenye chupa, utatumia kunywa kidogo kidogo. Hii ukitumia kunywa hapo hapo na ngiri anakuwa tulia, anakuwa kuna cha ngiri, kuna cha nini, matokeo unayapata hapo hapo. Kwa hiyo dawa hii mara nyingi matokeo unapata papo hapo. Kwa utafanya hivyo, ikishachacha, maana hii inaweza ikachukua kwa muda wa siku 3 kwa inaanza kubadilika rangi, mwaga, chemsha nyingine, tu kama hivyo, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Pia vile vile utibu tumbo kwa wale wenye matatizo ya tumbo kuuma, chemsha, kunywa, mambo yatakuwa safi kabisa. Pia vile vile tiba ya bawasiri, utapaka maji yake kwenye hiyo bawasiri. Yaani ukishalivunja lile linakuwa linatema maji, maji yake utakuwa unapaka katika bawasiri, hususan katika bawasiri ya nje, na kwa wale wenye bawasiri ya ndani basi utatumia na kunywa, na mambo yatakuwa mzuri kwenye dawa ambayo ina kasi zaidi na imewasaidia watu wengi zaidi. Na kwa hiyo usidharau, tumia na matokeo utayaona na mirejesho utaleta kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kwani kwake hakuna linaloshindikana. Muombe Mwenyezi Mungu kipindi unachuma, na muombe Mwenyezi Mungu kipindi unakunywa, itakufanyia wepesi na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile aloe vera hiyo ni tiba ya vidonda vya tumbo. Kwa wale ambao wenye tatizo hilo la vidonda vya tumbo, unatakiwa utengeneze juisi ya aloe vera huo unakunywa, au unaweza ukachemsha kawaida tu maganda yake hayo, katakata vipande, chemsha, kunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hata kama vidonda ni sugu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inaweza kupona, kwani kwake hakuna linaloshindikana. Matatizo yote yana tiba isipokuwa kifo, ndiyo akina dawa. Kwa hiyo acha ile kukalili kusema tatizo fulani bwana haliponi, hamna. Hiyo imani yako ndio unavyosema tatizo fulani bwana haliponi, basi na vile vile ndio inakupelekea hivyo hivyo. Lakini kama utaamini kwamba tatizo fulani bwana utapona, basi na Mwenyezi Mungu anaweza kukufanyia wepesi, mambo yakawa mazuri zaidi. Naam. Faida nyingine, ondoa maumivu wakati wa hedhi. Kwa wale wenye wanaopata maumivu wakati wa hedhi, basi unaweza ukatumia maganda hayo ya mmea huu wa aloe vera, chemsha, kunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi, kwani kwake hakuna linaloshindikana. Tumia hivyo kwa asubuhi na jioni kwa muda siku 7, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na faida nyingine, husaidia kukaza vagina legevu. Wengine vagina inakuwa legevu, inakuwa legevu, basi unaweza ukatumia kupaka maji yake hayo na ikawa tena haina ule ulegevu. Tumia kwa hizo Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile namba 7, utibu maumivu ya sikio. Kwa wale wenye matatizo ya sikio kuuma sikio, basi tumia kudondoshea maji hayo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile kwa unatumia dawa hiyo husaidia uwezekano wa kutopata kansa. Kama utatumia kunywa dawa hiyo inakuwa inalinda, yani inakuwa makinga juu au dhidi ya magonjwa nyemelezi, na sio kansa, magonjwa kadha wa kadha nyemelezi. Ukitumia hiyo basi inakuwa makinga, inakuwa inalinda juu ya upatikanaji ya magonjwa ambayo yanakunyemelea, ambayo muda mfupi labda atakapotua. Kwa hiyo dawa hiyo inakuwa kama ni kinga juu ya magonjwa hayo nyemelezi. Na vile vile faida nyingine ya hiyo aloe vera husaidia kuongeza kinga mwilini. Hapa tayari ambayo kinga mwili, kuondoa uvimbe katika jicho. Kwa wale wenye uvimbe, jicho limevimba, tumia kudondoshea maji yake hayo ya aloe vera, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile malaria sugu kwa wale ambao wanasumbuliwa na malaria ambayo yamekomaa, ambayo kila ukitumia dawa inakuwa inakataa mpaka uchome sindano. Wengine wanasema ikichoma sindano kidogo kidogo nakuwa na unafuu, lakini ikitumia vidonge wapi? Basi tumia aloe vera kuikomesha au kuiua hiyo malaria inayokusumbua. Pia vile vile faida nyingine, huzibua mirija ya uzazi. Kunywa juisi yake ya aloe vera hiyo. Kama una uwezo kutengeneza juisi, basi tengeneza juisi unakunywa. Kama una uwezo huo, basi tumia kunywa, chemsha kunywa. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia, sio mpaka uyaweke mengi. Ukiyaweka mengi uchungu utazidi. Yaweke moja, kipande kimoja, viwili, ili uchungu usiwe ile kivile ukashindwa kunywa tena. Au tumia kwa muda siku 7 na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na ardhi. Faida nyingine, huondoa sumu mwilini. Chemsha kunywa, inaondoa sumu mwilini na mwili unakuwa mwepesi, unakuwa vizuri. Pia vile vile aloe vera hiyo unawilisha ngozi na huondoa mibabuko. Unawilisha ngozi na huondoa mibabuko. Hata mafuta yake hayo unaweza ukanunua, yanakuwa yanauzwa mafuta ya aloe vera. Huwa unatumia ama ukitumia kupaka mafuta ya aloe vera, basi unawilisha ngozi na huondoa mibabuko. Mafuta hayo yanauzwa hata katika maduka ya dawa za asili mule uyakosi. Ujaribu kuuliza, ambaye nipe mafuta ya aloe vera, basi yana mambo hayo. Pia vile vile hutibu homa ya mafua. Pia vile vile naye inafanya kazi hiyo aloe vera kutibu homa ya mafua kwa wale wanaosumbuliwa na hayo homa ya mafua. Pia vile vile huondoa mba. Tumia kupaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Muombe, tumia kwa kumuomba, chuma kwa kumuomba, kila kitu mtangulize Mwenyezi Mungu mbele, na hakika utafanikiwa na utaleta mirejesho zaidi hapa. Pia vile vile ulainisha nywele na kuwa laini hapa, kama nilivyosema, tafuta mafuta yake, yani mafuta ya aloe vera. Nenda kwenye maduka ya asili, mwambie nahitaji mafuta ya aloe vera, basi atakupa mafuta hayo, utakuwa unatumia kujipaka na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia wale wenye matatizo ya chango, basi unaweza ukatumia hiyo kuchemsha kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na mambo yakawa mazuri zaidi na zaidi. Ya faida nyingine, hutibu matatizo ya mmeng'enyo wa chakula, juisi yake. Hapo unaweza ukatengeneza juisi yake ukatumia kunywa, lakini wengine wanakuwa hawana muda huo, basi unaweza ukachemsha tu kama kawaida, mambo yanakuwa mazuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo utatumia kama juisi yake, utakuwa unakunywa kunywa tu na mambo yanakuwa mazuri. Lakini kama utachemsha ile maganda yake, fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Pia vile ondoa chunusi, paka mafuta yake, na mafuta yanakuwa na kazi nyingi sana tena sana. Kwa hiyo ni mazuri, nasema ni mazuri. Ukiyatumia basi wewe mwenyewe utaona tu yanarekebisha mambo mengi katika mwili wako na analinda dhidi ya mambo mengi katika huo mwili wako. Vile vile wale wenye ukururu, upele, paka mafuta yake hayo. Kwa hiyo mafuta yana mambo mengi sana, yanatibu ishu nyingi, mambo mengi. Kwa hiyo kwa hiyo Mwenyezi Mungu tumia na marejesho au na matokeo utayaona. Aloe vera ndio picha ambayo ambatanisha katika video hii, kama unavyoona huo mmea ndio unaitwa aloe vera au aloe vera, ambao uko kama ni nanasi ukuvunja unatoa maji. Kwa hiyo cha kufanya kama mmea utakuwa umekusumbua, utakuja uona vizuri, cha kufanya mwishoni mwa video hii mimi nitataja namba za simu. Namba hizo ambazo utazisevu kwa kodi ya Tanzania 255. Mimi niko Tanzania, utazisevu WhatsApp kule. Naweza nikakutumia picha tofauti tofauti ili ujue. Na ukija WhatsApp zaidi uje kwa mambo mawili. Kama labda uje hiyo picha itakuchanganya iliyoambatanisha, hujaiona vizuri, uje kwa lengo na kutumia picha kadha wa kadha ili uzione vizuri, au maelekezo jinsi ya utumiaji. Labda kuna sehemu hujapaelewa vizuri jinsi ya kutumia, hapo unaweza ukapiga hata simu kawaida nikakuelekeza. Lakini kuhusu jui inatibu nini inatibu nini, hivyo vitu mimi sitohusika navyo, kwa sababu hapa katika video hii mimi nishamaliza kila kitu. Maanake simu kila muda wanaweza siku unaweza kupiga hata 20 hata 30, wote wanauliza kuhusiana na video hiyo hiyo. Sasa inakuwa kitu kigumu. Ndio maana mimi kila kitu nishamaliza katika video. Kwa hiyo anayekuja haje na mambo mawili kama nilivyo elekeza. Maelekezo mengine jinsi ya kutibu nini nini nini, anabidi chukua baba kwenye Video hii ambayo nilizungumza ya, kwa hiyo ndiyo hivyo. Na pia vile vile faida nyingine ambayo ya aloe vera hutibu maambukizi katika maambukizi ya vagina kwa kina mama, women vagina, women maambukizi. Kwa hiyo hapo kwa kina mama vagina maambukizi inakuwa utibu maambukizi, basi utatakiwa uitumie hiyo na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi katika vagina maambukizi kwa hiyo mwana mama women, tumia kunywa na kupaka dawa hiyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yakuwa mazuri. Pia faida ingine, utibu maumivu katika sikio. Katika sikio nishawahi kuitaja hii, sababu hii nishawahi kuieleza nyuma huko, kwa hiyo haina mtikita sana wala haina haja ya kuendelea kupoteza muda kuelezea tena. Pia utibu upungufu wa damu kwa wale ambao wana upungufu wa damu, unaweza ukatumia aloe vera au mdamdamu. Kwa hiyo utachagua mwenyewe, aloe vera mchungu, mdamdamu sio mchungu. Mdamdamu unaweza ukatia hata na sukari, lakini aloe vera hata ukitia na sukari hamna chochote, ni uchungu uchungu tu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo dawa hii kidogo muivumilie katika unywaji, kwa sababu ni dawa chungu sana. Pia vile vile faida nyingine kabisa ambayo ya mwisho, utibu sukari. Sukari, katika sukari kuna sukari za aina mbili, kuna sukari ya kupanda na kuna sukari ya kushuka. Kwa hiyo cha kufanya wewe unatakiwa, haijalishi una sukari aina gani katika hizo mbili, lakini cha kufanya unatakiwa muombe Mwenyezi Mungu afuzeni chuma, chemsha, weka chini poe, muombe tena Mwenyezi Mungu kunywa kwa uwezo wake mwenye Mwenyezi Mungu muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa dawa hii washatumia wengi zaidi na ikawaletea mrejesho au ikawaletea matokeo ya 75%. Kwa hiyo watu walipiga sana simu wakaleta pongezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo darasa hili na imani kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza au na imani kuna vitu utakuwa umeongeza, na mimi nimedadavua kiundani zaidi, ndio maana nimeelezea kiundani zaidi ili kupunguza maswali na kuna watu wengine wataona kama ni wachosha kwa video kuwa kubwa au kuwa ndefu au kuelezea zaidi tofauti na kwenda kwenye pointi. Sababu nikisema niende kwenye pointi, mwingine ataleta maswali mengi. Hapo anafanyaje, hapo anafanyaje, mbona hujaelezea, maelezo hayajitoshelezi. Kwa hiyo lawama hizi ziepukiki kila mara. Wengine watalaumu kwamba umeelezea elezea sana, umepoteza muda, ukienda moja kwa moja katika pointi. Wengine wataona hapo sasa ndio sawa, na sisi tena hatuna maswali ya kuuliza, hapo umemaliza kila kitu. Kwa hiyo yote hayo yakuwa yanatukuta, kwa sababu hakuna kitu ambacho utakifanya kwamba kikubalike na watu wote. Wengine watakikubali, wengine vile vile watakiponda, vitu kama hivyo. Wengine wakiona kiko sawa, wengine wataona kiko sawa. Kwa hiyo chochote ambacho unachokifanya watu wote hawatoweza kukikubali kusema kiko sawa. Lazima wengine wakikashifu na wengine wakikubali. Kwa hiyo mwenyewe unaangalia kwamba watu wengi wamefanyaje, wamekikashifu au wamekubali. Kama wamekikashifu, basi unakuwa unarudi katika ile njia ambayo wao wanaitaka, lakini kama wamekisapoti, basi nawe mwenyewe unakuwa unaendelea na mwendo ule ule wa kudadavua zaidi. Naam, kwa wewe nakushukuru sana kwa wewe unifuatilia mwanzo mwisho mpaka.